Tumerejea tena na karibu kwa mara nyingine tupitie magazeti sasa ambayo tayari niko nayo mkononi. Leo niko na gazeti Mwananchi, gazeti Tanzania Daima, gazeti Uhuru Ukweli Daima, gazeti Mtanzania, gazeti Nipashe Mwanga Jamii, na katika michezo niko na gazeti Mwanaspoti pamoja na gazeti Bingwa. Naam, desturi yetu ya kuanza kupitia gazeti moja baada ya lingine. Tukianza na gazeti Mwananchi. Hatimaye Lugola aitwa TAKUKURU. Ni kutokana na mkataba wa trilioni 1 uliomvua uwaziri. Katika habari picha hapa akionekana mbunge wa Mwibara Kangi Lugola akiwa katika ukumbi wa bunge jana hapo akitumia iPad kusoma mambo mbalimbali ya shughuli za kikao cha pili cha mkutano wa 18 wa bunge unaendelea jijini Dodoma. Kurasa 4 kuna habari hiyo kwa kina. Bunge la badili uendeshaji TLS, viongozi wasema hawajui, kurasa wa pili. Na upinzani wa hoji mkataba wa Barrick Gold, kurasa wa 5. Mafuriko ya ua 17 wengine Lindi wazungukwa na maji, ukurasa wa 3 unasema hivyo. Huku katika ukurasa wa 4 pia anasema Chadema yaita wagombea uchaguzi mkuu 2020, udhibiti virusi vya korona waimarishwa, ukurasa wa 6. Na ukurasa wa 19 uuzaji holela wa maziwa unainyima serikali mapato. Baba atekeleza watoto watano alioachiwa, ukurasa wa 3. Na ukurasa wa michezo anasema Kambwili aongeza petroli moto wa rushwa Simba. Kocha Aston Villa atoa neno na Arsenal ya nasa beki wa Flamengo. Naam, hili ni gazeti Mwananchi na likionekana hivi katika ukurasa wa michezo. Tanzania Daima, sauti ya watu. CCM ya mkaanga Kangi. Katika habari picha akionekana mbunge wa Mwibara Kangi Lugola akiwa bungeni. Habari hii pia ikiwa imejirudia katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wa juu kabisa. Na Chadema watoa msimamo mzito tume ya uchaguzi, ukurasa wa 5. John Heche aibana serikali, ukurasa wa 2. Jela maisha kwa kulawiti mtoto, ukurasa wa 8. Mafuriko ya ua 13 Lindi, ukurasa wa 2 unasema hivyo. Huku watakaoambukizwa korona kutibiwa mikoa hii ipi, kurasa wa 2 ikiwa imeainishwa huko. Kigogo CCM amiliki Danguro, ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Na ukurasa wa mwisho ukiwa unasema vibe la wabongo kwa Samatta la ishangaza Aston Villa. Bongozozo apagawisha Villa Park na Yanga yajibu mapigo TFF. Naam. Hilo ni gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Sasa tuelekee gazeti Uhuru. Katika ukurasa wake wa juu na inasema saa zimehesabika kina Lugola kutinga kortini. Mkurugenzi wa TAKUKURU asisitiza hakuna mtuhumiwa atakwepa uchunguzi wao. Ni kuhusiana na sakata la mkataba tata wenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 1, ukurasa wa 2 ukiwa umeandika hivyo. Operesheni kali NHC kunasa wadaiwa sugu, ukurasa wa 3. Na katika habari picha ikionekana waziri wa afya, maendeleo ya jamii, wazee na watoto Ummy Mwalimu akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma kuhusu tahadhari ya mlipuko wa ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na kirusi cha korona. Haya, maliasili utalii yaja na mkakati utoaji taarifa, kurasa wa 2. Mama simulia wanawe walivyosombwa mafuriko, kurasa wa 8. Kurasa wa michezo, bodi ya ligi yajibu mapigo Yanga SC na dakika 67 za Samatta Aston Villa. Naam, amekuwa Mtanzania wa kwanza kucheza kombe la ligi EFL. Huku katika habari picha ikionekana spika wa bunge Job Ndugai akizindua tawi la Simba bunge wekundu wa mjengoni jijini Dodoma jana hapo, na kushoto akiwa na ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara. Kocha Simba afunguka yapi, kurasa 23. Yapo mengi kutoka katika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Na gazeti Mtanzania lenyewe linasema tahadhari korona, 132 waliopoteza maisha hadi kufikia jana, 5974 waliothibitika kuathirika, 9239 wanaohisiwa kupata virusi, 16 nchi zilizothibitisha kuenea virusi zaanza kuhamisha watu wake, safari za mashirika makubwa ya ndege zasitishwa. Ukurasa wa 4 una habari hiyo kwa kina.
Na PAC yaibua madudu mapya mashirika ya umma, ukurasa wa 7. Kizimbani kwa kutakatisha shilingi bilioni 31.57 za kodi ya vileo, ukurasa wa 4. Maalim Seif kugombea nafasi ya Zitto ACT, ukurasa wa 2. Na katika habari za michezo anasema mashabiki Aston Villa Samatta hatari, ukurasa wa 23. Bajeti ya Olimpiki usipime, gazeti hili litakueleza katika ukurasa wa 22. Gazeti Mtanzania, fikra ya kinifu, Alhamisi ya leo. Naam, sasa tuelekee gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, tuone yaliyojiri. Serikali yajizatiti kuikabili korona, yatangaza upimaji wanaoingia nchini, kambi tatu za udhibiti zawekwa hadharani. Habari hiyo kwa kina iko katika ukurasa wa 2, na katika habari picha akionekana waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu akamatwa kwa tuhuma kujifanya usalama wa taifa, ukurasa wa 2. Mafundi wa simu wapewa kibano, ukurasa wa 3. Na yaliyomo ukurasa wa 2, lita 7,000 za dawa kupambana nzige, ukurasa wa 7. 280,000 wapata pasi mpya za kielektroniki, na ukurasa wa 24, benki Azania yawapa fursa wafanyabiashara wadogo. Bunge la agiza uwekezaji wa hisa Vodacom uchunguzwe, kurasa wa 3. Na ukurasa wa 13 anasema taasisi ya lishe katika mageuzi kumwondolea mtoto utapiamlo. Huku ukurasa wa michezo ukiwa unasema Samatta atusua apewa bao, atuma salamu Manchester, fainali Wembley, mabeki wa Leicester Evans na Sonku watajwa. Arsenal sasa ya mnasa beki kisiki Pablo, na Alisson akimbiza kiwango makipa EPL, kurasa wa 30 umeandika hivyo, na hilo ndo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na dondoo zake za habari za michezo. Naam, tukielekea sasa magazeti mahususi kabisa kwa masuala ya michezo, leo niko na gazeti Mwanaspoti pamoja na gazeti Bingwa. Na tukianza na gazeti Mwanaspoti, nasema kuna mtu anateseka na Simba, Kagere aibeba jioni, Namungo wakomaa mwamuzi kuwamaliza wakati Simba iliposhinda 3 dhidi ya Namungo ambao wameshinda bao 2. Samatta aonyesha makali kila kona shangwe, na Man United yavunja benki kwa Bruno, Kobe gumzo huko Milan, na Mtibwa dhidi ya Azam hakuna kulala huko, ukurasa wa 2. Eymael anasema nyie tulieni tu, naleta Yanga ya kisasa. Kurasa wa mwisho anasema noma sana, mashabiki Man United wavamia nyumbani kwa Ed Woodward, na anasema nyumba yake ilivamiwa na kundi la wahuni wakati yeye na mkewe na watoto wake mapacha hawakuwepo. Barcelona wanamtaka kweli Aubameyang, ukurasa wa 11. Hilo ni gazeti Mwanaspoti. Sasa tukamilishe mapitio ya magazeti kwa gazeti Bingwa, na lenyewe pia ni gazeti mahususi kabisa kwa masuala ya michezo. Anasema exclusive, Eymael namjua nini Yanga wanataka, ukurasa wa 2. Anasema kipeo ushirikiano wanajangwani hao hawatamsahau maishani, akichambua kikosi chake cha Simba, lakini pia hatma ya ndani Feitoto ni shabiki wa Liverpool na Barcelona, hashangaza kwa Ronaldo na Messi. Msijifanye mpobize na Samatta, Simba yazoa pointi 3 kuu. Wa Misri wamng'ang'ania Kichuya, ukurasa wa 2. Huku kitolewa hongera kwa nahodha wa Taifa Stars Mbwana Ali Samatta akiwajibika na kuisaidia Aston Villa kutinga fainali kombe la Carabao baada ya ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Leicester City. Klopp kuiachia ngazi Liverpool, kurasa wa 16. Huku kitasa Hispania rasmi Arsenal, ukurasa wa mwisho umeandika hivyo. FA yatia mguu kwa Samatta, Rooney atupia la kwanza dabi, ukurasa wa 9. Spurs yamgeukia Olivier Giroud, ukurasa wa 13. Siri imefichuka, Jurgen Klopp kuachia ngazi Liverpool, msaidizi naye yu njiani. Gazeti hili ni gazeti Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa masuala ya michezo, ndilo gazeti ambalo nakamilisha nayo mapitio ya magazeti kwa Alhamisi ya leo. Na mtazamaji, haya ndio magazeti ambayo yalikuwa yametufikia mezani kwetu kwa siku ya leo. Nikukumbushe niko na gazeti Mwananchi, gazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti Uhuru, Ukweli Daima, gazeti Mtanzania, Nipashe, Mwanga wa Jamii, na katika michezo nilikuwepo na gazeti Mwanaspoti pamoja na gazeti Bingwa. Kwa habari zaidi basi mwenyewe unaweza ukajitafutia nakala yako.
Kipindi hewani bado ni MorningTrumpet, na baada ya mapumziko mafupi hapa atakuja mwenzangu Jamali Hashim na mada moto moto ya siku ya leo. Ukiwa na shauku zaidi kujua ile mada aliyokujuza pale wakati anafungua kipindi ndiyo inaenda kufuata. Mimi naitwa Sofia Kilumanga, sina la ziada na kutakia asubuhi njema na kutakia siku njema.